Huenda mara baada ya kuishuhudia harusi ya The African Princess Nandy pamoja na mpenzi wake Billnass, tutashuhudia harusi ya mwanamitindo star wa filamu nchini Tanzania WOLPER Stylish pamoja na mume wake ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya nguo, masuala ya mavazi, Rich Mitindo. Hii ni mara baada ya WOLPER kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram kuweka bayana swala la harusi kati yake na baba mtoto wake Rich Mitindo. Kupitia kwenye Instagram, WOLPER ameishia picha ya kitambo, picha ya mwaka 2016, ambapo kwenye caption ameandika kama ifuatavyo: Nina story ndefu sana juu ya hii picha, ila nitaongea kwenye harusi yangu insha Allah. Nitaweka the whole story kwa wageni waalikwa na wachangiaji pale kwenye hitimisho letu. Mungu simamia hili. Huu ni mwaka 2016 ndani ya China. Picha ilipigwa na Rich Mitindo ambaye hatukujua Mungu katupangia nini, na sasa hivi namuita Baba P, yani mume wangu mtarajiwa. Sifa na utukufu ni kwako ewe Bwana Mwokozi wetu. Akaweka emoji ya kushukuru. Kwa hii caption ambayo ikaeka hapo WOLPER Stylish, kubwa la kufahamu ni kwamba wapo katika harakati za ndoa kati yake na baba mtoto wake, yani Baba P Rich Mitindo, na amesema kwamba hiyo picha ambayo ikaipiga hapo ataitolea maelezo marefu kwa undani zaidi pale ambapo ile siku ambayo atakuwa wanafunga ndoa yeye na mume wake Rich Mitindo. So kwa wewe shabiki, mtu wa karibu wa WOLPER Stylish, lakini pia mtu wa karibu wa Rich Mitindo, fahamu kwamba wawili hao wapo katika mipango ya ndoa, wapo katika process za ndoa, na huenda hata mwaka huu usiishe mara baada ya kushuhudia ndoa kati ya The African Princess Nandy pamoja na Billnass mpenzi wake, lakini pia ile ndoa ambayo inahusishwa kufanyika hivi karibuni ya Harmonize na Kajala, pia huenda tukashuhudia mwaka huu huu ndoa ya WOLPER Stylish pamoja na Rich Mitindo. Maoni na comment yako iko vipi kwa hili swala la ndoa kati ya WOLPER Stylish pamoja na Rich Mitindo? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Jazz.